Nataka kushukuru wale competitors wangu wote wenye tumekuwa nao including yule competitor mwenye yuko mbele as far as matokeo iko, sababu mimi according to form 34 mimi ndiye number 2, eh? For the leader mwenye yuko mbele ni Senator Moses Masika Wetangula. Mimi namshukuru kupambana kwenye amefanya, na pia mimi najishukuru mimi personally with my family, eh? They have stood with me this hard journey. Sisi watu ya Bungoma tukae pamoja, tukae kwa njia ya amani. Ile imefanyikana yote, kuna wabunge wamekuwa elected, MCAs wamekuwa elected, wale pia wamepoteza kiviti, niwaambie there is another day, don't give up. Wale wamewin, it's a challenge for you, serve people. And any day, any other time, sisi tutaendelea kusaidia wananchi vile tumekuwa, sababu I was fighting this seat, sikukuwa na kitu na kupata kama haswa Sirisia nimepata 21,354, Wetangula amepata 23,000 and 9. Hiyo ni heko kwa watu ya Bungoma, eh? Bumula, Tongaren, Webuye East, they have stood with me, wamesimama na mimi including Mount Elgon. So I want to take this opportunity to say my big brother, yeye ni kama baba yetu, baba yangu ametushinda sababu ako na ujuzi. Mimi nilikuwa naingia hapa ndani kutafuta network, lakini network karibu mimi nilikuwa nimekamata, eh? No, kushinda deputy governor sio rahisi. I've won the race, I've won hearts of so many people.